Harambee! Huyu Kasongo nimefinya yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego, amechanganyikiwa, amesahau mambo ya Kenya, anaongea mambo ya familia, anaingilia familia ya Gachagua. Alijaribu kugawanya mlima, nikamkataza. Sasa ameshindwa kugawanya mlima, anafikiria atagawanya familia ya Gachagua. Wewe William Ruto, wewe hapana chief, hapana mzee ya mtaa, hapana wa familia ya Gachagua. Wewe uko na familia yenu ya Kalenjin, kwenda ongea mambo ya familia yenu, hapana ingilia familia ya mtu hapa mlimani. Harambee! Harambee! Umeona rais amechanganyikiwa, amesahau mambo ya masomo, amesahau mambo ya matibabu, amesahau mambo ya deni, anaanza kuingilia maneno ya family. Ati anasema ati kuna kiongozi ati ng'ombe yake iliuawa na kupe. Hiyo ni ujinga, ni utoto kwa rais wa Jamhuri ya Kenya kuongea maneno ambayo haina haja. Harambee! Huyu Ruto ameshindwa na kazi kama rais ya Jamhuri ya Kenya. Sasa anatafuta kazi ya mzee wa mitaa ya kutatua shida kwa mafamilia. Wewe Kasongo, tunakwambia next year tarehe 10 mwezi wa 8 tutaamuka mapema tukupeleke nyumbani. Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Huyu Ruto jana anauliza huko Thika ati katikati yake na upinzani ni nani mwizi? Kati ya Ruto na upinzani mwizi ni nani? Kati ya upinzani na William Ruto nani mwizi? Wewe Ruto umeiba mali yote ya Kenya, umeiba Fuliza, umeiba eCitizen, umeiba Kenya Safaricom, umeiba pipeline, umeiba mali yote ya Kenya. Hatujaona mwizi wa kiwango yako tangu hii dunia iumbwe. Ni mwizi, si mwizi? William Ruto ni mwizi, si mwizi? Wangapi wanasema Ruto ni mwizi kabisa? Harambee!